Siku moja tu baada ya wanafunzi 6 kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumdhulumu mwanafunzi mmoja kwa kumjeruhi, sasa huenda naibu mwalimu mkuu pia akawa mgeni wa mahakama kujibu mashtaka yanayoikabili shule hii, kwani usalama wa wanafunzi uko mikononi mwa mwalimu mkuu na naibu wake.
The deputy principal was in charge of administration, is also being investigated, and anybody found culpable shall be dealt with very, very firmly from the former principal. Because when this child was injured by the other boys, the former principal is the one who was in charge of the school. So they've taken a statement from him. And the police, we leave it them to investigate and tell us what their findings are. When their findings are out, then the law will be let to take its course.
Lakini kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT, Wilson Sossion, iwapo wizara itawachukulia hatua yoyote, basi haitakuwa imesimama upande wa haki. Kisa na sababu?
Do an inquest if it is true a student was injured. Let us have the truth. We want the truth. And indeed, if a student was injured by another student, you cannot punish a head teacher or a teacher. Can Matiang'i run a school of 1,600 students? It is difficult. Kariuki has tried 1,600 students. It is not very easy. And produce very many A's and make every student succeed. It's not easy.
Bodi ya shule hii imeamua kwa kauli moja kwamba mwanafunzi aliyetendewa unyama atapata haki, na isitoshe,
There are medical bills that have been incurred in the treatment of the boy who was injured. That those bills must be met by the parents of those who injured that boy.
huku hali hii ikiendelea kutamausha wengi, swala la viranja kupewa mamlaka zaidi si jambo geni katika shule mbalimbali humu nchini.
Na kijana aliponiona akaanza kulia machozi, akiniuliza nimtoe kwa hiyo shule, maana ameteswa na vijana ambao wanasema ni prefect na pia house masters na captains wa darasa zao.
Tumekuwa na mashida mingi sana kwa that system, migomo, salary, nini, hatutarudi kazi. Hiyo yote I think all that and hiyo unrest yote, hiyo matatizo yote imecontribute kwa walimu kukua either frustrated or don't care or bora nipate marks zangu na klasi yangu ipite, hiyo ingine wanawashiria.
Na sasa uchunguzi dhidi ya madai ya unyanyasaji kati ya viranja na wanafunzi wengine umeanza rasmi, huku wakuu wa shule wakitarajiwa kuwasilisha ripoti.